Shemeji,
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, oh, ladha ya mapenzi.
Nimekuchoka. Hivi wewe ni mwanamke au gogo? Zai, hivi kweli wewe umefundwa Zai wewe? Sasa ninachokwambia Zai, mwite kungu wako aje akae hapa hata wiki moja, aje aone utumbo unaofanya wewe.
Mume wangu, naomba nisamehe mimi basi. Haitojirudia tena. Na kuahidi nitajirekebisha babangu.
Hivi Zai, hivi huwezi Zai? Eh? Hata hivi Zai, jitu ananiambia Sharifa kuna vitu anavyomgaia, mimi najisikia uchungu nikiwa kama mwanaume. Nilotoa pesa zangu. Eh? Nimetoa pesa zangu Zai kwa sababu yako wewe.
Mume wangu, naomba unisamehe mimi. Nitajifunza kutokana na makosa mume wangu.
Hapana. Hapana Zai. Ndio kinachokustahili wewe. Shika. Kuanzia hivi sasa sikutaki ndani ya nyumba yangu. Nikifumba na kufumbua, sitaki nikuone Zai. Nenda unapopajua wewe. Zai, nilikupenda ila sio kwa utumbo unaoniletea wewe. Wewe Zai, unachokifanya ni utumbo, hakuna kitu chochote unachokijua wewe. Afadhali ungekuwa bora kitandani, ningesema afadhali kidogo. Kitandani unanilizisha, lakini kitandani hovyo. Na vile vile Zai, wewe ni tasa uzai. Mwaka wangapi? Ni mwaka wa tatu uzai katika mahusiano yetu, lakini hakuna, sijaona hata siku moja usema mume wangu niletee japo hata kilimao, kindimu, hakuna. Wewe kweli mwanamke wewe unastahili kukaa na mtu kama mimi? Eh? Mtaani huko wenzangu wananicheka. Rajabu sasa hivi ana mtoto. Eh? Jitu juzi tukaoa. Sharifa, kitumbo iko. Mimi najisikiaje nikiwa kama mwanaume lijali? Zai, ondoka nyumbani kwangu. Sikuhitaji. Sikuhitaji Zai. Toka nyumbani kwangu.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri, nikajikuta kwenye kaburi. Damu yangu imechafuka, heshima yangu imetoweka. Dunia nzima inanichepe, mwili unanyauka, unateka, siri moyoni inanichoma, mlango wa heri umegoma. E Mola wangu, nione huruma, maumivu haya yanatuna kila kukicha hali.
Vipimo vinaonyesha una maambukizi.
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini yani?
Yaani maambukizi ina maana una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sasa hii inawezekana vipi? Eh? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Pengine amekosea dada yangu.
Hapana, vipimo huwa havirudiwagi na wala havikosewagi.
Mimi ukimwi?
Leo nimeenjoy leo. Sijawahi kuona kijana mtamu kama wewe.
Lakini mama, ukiongea hivyo unakuwa unakosea. Kumbuka mimi ni mkwe wako. Hebu mama avuta picha mwanao akajua hili.
Akijua atamwambia nani? Labda wewe mwenyewe utoke uende ukamwambie.
Mama, mateso haya mpaka lini? Hebu uniambie mateso haya nayopitia mimi mpaka lini? Wewe ni mkwe wangu lakini.
Hayo mateso mpaka siku mimi nitakayekufa.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za siri. Kabonyeza tomato, kaishika kunako, kaitika. Yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Adita. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh, mama chombeza, chombeza, chombeza. Kiuno chombeza, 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 ashuna nikosha. Chombeza, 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 eh.
Shemeji,
Shem.
mbona umekaa hapo muda mwingi unaniangalia tu?
Nimetoka ndani huko shemeji. Sasa shati langu hata silioni, moja kulitafuta ukumbini huko.
Shati lako sili hapo begani jamani.
Na hata usemi. Unajua shemeji wengi asubuhi ili niamka na usingizi bado. Sasa sio mbaya. Shati nimeliona. Chai ikiwa tayari basi waje kunishtua.
Aya, usijali.
Ah, poa shemeji.
Kiuno chombeza, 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 ashuna nikosha.
Vipi dada yake? Mbona kama hivyo barabarani unakaa chini unalialia, shida nini?
Mungu umeniacha.
Sasa unaachikaje mtoto mzuri kama wewe? Shida iko wapi? Wanaume tunafeli wapi eh? Watoto wazuri kama wao wanateseka mtaani, shida nini? Sasa unaelekea wapi dadangu?
Sina pa kuelekea mimi.
Sikia dadake nikwambie.
Hapa inabidi tuelekee nyumbani tukaongea vizuri, afu nijue namna gani nakusaidia. Usilie, nyamaza basi, inabidi nikuchukue hapa tuelekee nyumbani mara moja, afu tutaongea vizuri. Mimi nitajua jinsi gani nakusaidia. Sawa dadake? Haina shida. Nyamaza, usilie. Nyanyuka twende.
Unajua mzee wangu, nimekuja hapa unipe ushauri. Kuna vitu ambavyo ninapitia mimi hata nikikupa wewe mzee wangu, yani huwezi kabisa. Yani kuna muda yani nashindwa kuvihimili. Kichwa kimejaa mambo mengi, dunia naiona chungu. Yani kwangu siku moja ikipita ni kama mwaka. Yani kuna muda natamani pengine nife, pengine katika hii dunia ninaweza nikapumzika kabisa mzee wangu. Napitia machungu. Napitia machungu sana yani.
Au na wewe ni miongoni mwa waliochangia?
Sijakuelewa mzee, unamaanisha nini?
Kama umechangia, lazima uchague jambo moja katika mambo mawili. Sawa, kufa au kuishi. Kama ni kufa, hiyo hakuna shida, lakini kama unataka kuishi, lazima umeze mbaazi.
Unajua nimekuja hapa nipate ushauri. Lakini wewe mzee unaonekana watu wanavyosema kwamba hauna akili timamu, hapo leo ndo nimeamini. Kweli wewe hauna akili timamu. Na vile vile sasa sitaki tena ushauri wako. Nakuja unishauri mambo ya maana na ushauri mambo ya kijingajinga mafumbo fumbo ya nini sasa mzee? Najuta kukufuata wewe kukuomba ushauri. Na huu mguu wangu hutauona tena hapa.
Nimebeba donda ndugu linalokula wangu mguu, sina raha, nina kovu, roho yangu ina uvu. Nilitamani ule uzuri, nikajikuta kwenye kaburi. Damu yangu imechafuka, heshima yangu imetoweka. Dunia nzima inanichepe, mwili unanyauka, unateka, siri moyoni inanichoma, mlango wa heri umegoma. Ee Mola wangu, nione huruma.
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za siri. Kabonyeza tomato, kaishika kunako kaitika. Yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Hadija. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh, mama chombeza, chombeza, chombeza. Kiuno chombeza, chombeza, chombeza.
Hizi shanga za nani?
Yaani unajua mke wangu, hizi shanga ni za kwako na nilikununulia wewe. Lakini wakati nanunua sikuzifuatilia sana. Sasa nimekuja nazo naziangalia, nikazipima, nikaona wewe kiuno chako ni kidogo, hizi kubwa. Ndio maana nimeziacha mule kwenye mfuko. Jioni nataka niwarudishie wanipe saizi yako. Lakini
Hivi kabisa unafika kwa muuzaji unakuta shanga kabisa hizi kubwa. Kwa muuzaji kabisa unaziona pale shanga hizi kubwa. Mimi kiuno changu hiki jamani.
mke wangu nisikilize basi. Sasa unadhani mimi nitamnunulia nani? Hizi nimekununulia wewe.
Umenunulia mimi afu haziendani kabisa na mimi. Mimi navaga shanga kama hizi.
Mke wangu nisikilize bwana. Mimi hizi nimekununulia wewe. Sema nilikuwa na haraka haraka ndio maana sikuziangalia vizuri, lakini mimi hizi kuchukulia wewe kabisa. Alafu nilipenda na rangi yake hii.
Mume wangu unanisaliti, unanisaliti mimi.
Sasa hivi kweli mke wangu mimi nakusaliti kwa nini? Kipi? Eh? Mke wangu wewe mrembo nikusaliti kwa nini hivi eti jamani?
Nikija kujua kwamba unanisaliti, nikija kujua kwamba unanisaliti mimi, nitakachokifanya hutokijua.
Mke wangu.
Oya blaza, blaza, blaza. Oya blaza.
Niambie. Niambie.
Hapa kuna mchumba kashajichanganya, nimekamata mali mpya hapa. Kwa hiyo kuna mazingira,
Wako ni huo mzigo ni uhakika au mizigo yako ya feki kila siku ndugu yangu?
mzigo wa hakika upo ndani hapa, ndio maana naongea hivi ili asinisikie. Mzigo upo ndani, mimi nimetoka nje hapa napiga simu.
Sasa nisikilize. Mimi kama una mzigo ni uhakika, ila yako ipo fresh. Nataka unirekodie nyuma. Maka mbele mimi nishatoka. Rekodi nyuma, rekodi vizuri, hakikisha video inaonekana vizuri kabisa.
Amini uhakika mwanangu.
Basi kama uhakika mimi mzigo wako upo, rekodi nyuma, tumia mafuta. Hakikisha unatumia kwa 100%, ikionekana ikiingia na kutoka.
Hiyo imeisha, usiwaze hiyo.
Sawa sawa, haina shida.
Poa poa. Sasa dadake, mimi ngoja nitoke mara moja hapa nielekee dukani nikafuate mazingira. Jisikie upo nyumbani, jisikie amani. Hapa ndo nyumbani kwangu mimi, ndo nyumbani kwako wewe. Ukiwa na shida ya msosi nini utamaliza, utapika, mazingira ya chooni utaenda hivi. Kwa hiyo kuwa na amani, relax. Usijisikie unyonge wala nini hapa nyumbani. Basi mimi ngoja nitoke mara moja, nitarudi.
Sawa.
Bado saizi mzee.
Safi. Karibu bwana.
Ah. Nimeta kiatu changu hiki nataka ukirudishie nyuzi hicho.
Yaani chote hichi.
Chote hicho.
Haya, utanipa shilingi ngapi?
Ah. We mzee shona tu. Maana mimi nimekuletea wewe, wewe ndio unaijua. Mimi sijui kazi hizo mzee wangu.
Utanikadiria.
Basi haina shida, we shona, hatuwezi tukashindwana.
Mimi nitakushonea, utajua wewe namna gani utakavyonilipa. Kijana, kati ya shamba na mkulima, mazao yasipomea, nani alaumiwe?
Hapo mwenye matatizo moja kwa moja atakuwa ni mkulima tu.
Wewe unaniletea kiatu nikushonee. Hichi kiatu utakivalia mguu gani wakati mguu wako una kidonda?
Mguu wangu una kidonda?
Ndio.
Inavyoonyesha wewe ndio mwenye matatizo.
Mzee, tuheshimiane mzee wangu. Heshima ifate mkondo wake.
Kati ya mimi na mkeo, nani anapaswa kuheshimiwa?
Inategemea sehemu gani. Kama ni nyumbani, mke wangu anapaswa kuniheshimu mimi. Ila nipo katika ofisi yako, wewe inabidi uniheshimu mimi kama mteja wako.
Wewe ndio mwenye tatizo, na ndio maana umeshindwa kumpa mimba yule mwanamke.
Kwa vipi? Ndio mafuta ya nazi. Yenyewe mbona laini ile?
Unachochombeza, unachombeza, unachochombeza, eh. Oh, ladha ya mapenzi ni tamu, utamu wa mapenzi vitendo vyake wai. Kila penzi ndani yake kuna shili, nyingine za kuiga, nyingine za siri. Kabonyeza tomato, kaishika kunako kaitika. Yani macho kwa macho, haibu mbele yako we Hadija. Nye mabaya mapenzi hayanaga utenzi, ikimba kwa kasi unapotea. Sio fundi ujenzi, yani haya mapenzi hayajengwi kwa maji na mbolea. Oh, mama Chombeza.